Mwaka tumeumaliza salama, sasa tumeuanza mwaka mwingine, ni neema toka kwa Mungu. Mwaka tumeumaliza salama, sasa tumeuanza mwaka mwingine, ni neema toka kwa Mungu. Oh, oh, oh.
Tumelindwa kwa neema, tumelishwa kwa neema, neema, oh, neema, tunakula kwa neema, tumemaliza mwaka kwa salama.
Ni Winnipeg Swahili TV.
Bible. I have some like 4 verses that I want to read for you. And after these verses, we will continue with other stuff. But now, I will read for you these verses. Then after these verses, we will be winding up. These are the verses that I want you to start with. I will start with the book of Psalm. I will read in the book of Psalm. Psalm 103. I'm going to read in the book of Psalm. I'm going to read in the book of Psalm 103. That's Psalm 103, verse 5. Psalm 103, verse 5. I'm going to read and you will see what is that the Lord has for you. What is that the Lord is purposing for you? Let's read. Let's see what is this verse talks about. I will read it in English. I will read it in Swahili. Because we have both Bible. If you have Swahili Bible, you can read. If you have English Bible, you can read. But I'm going to read in both. I'll be reading in the book of Psalm 103. The book of Psalm 103 is saying, 103 in the book of Psalm. Nasoma katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wake wa 5. Nataka kuambia kwamba ikiwa wewe baba, ikiwa wewe mzazi hauna mipangilio, lakini Mungu yuko na mpangilio. Hii ni ujumbe nakuletea ya mwisho ya mwanzo wa mwaka. Ni jumbe ambazo nakupatia za mwanzo wa mwaka, na ukizifikiria zaidi zitakusaidia katika mwaka huu ambao tuko nayo. Mwaka wa baraka, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kuchange. Hautakuwa mtu wa kuchukia watu miaka yote. Hauwezi kuwa navuka na kosa kila siku, kila mwaka unavuka nayo. Hauwezi kuwa navuka na uchungu kila mwaka. Hauwezi kuwa navuka na shida kila mwaka. Hauwezi kuwa navuka na ubaya kila mwaka. Hauwezi kuwa navuka na watu migongoni, rohoni mwako kila mwaka. We ni mtu gani hauwezi kusamehe? Wewe ni mtu wa aina gani? Which kind of person are you? You can't forgive. Fungua watu, ishi maisha bora, kwa sababu maisha hauwezi jua siku, wakati wowote unaweza kutoweka katika ulimwengu. Na kumbuka Biblia inatuambia kwamba mbinguni hakutaingia chochote kilicho kinyonge. Utakapombeba mtu kwenye moyo, inamaanisha hata mbinguni huwezi kuingia, kwa sababu unambeba mtu kwenye moyo. Achilia, release those who have offended you, release. Na kuambia sio lazima kwamba uweze uendelee kuongea naye, sio lazima.
Lakini murelease. Kama ulikuwa umemublock kwenye simu yako, ufungua yeye. Kwa nini umublock? Kama ulikuwa unaongea naye, muite, mupigie simu, muongeleshe. Wala akikupigia msalimie. Hakuna kitu chochote atakupunguzia. Hakuna kitu chochote atapeleka kwako. Jaribu kubadilisha mwaka huu 2025. Badilisha. Angalia kwenye tulitoka na leo tuko 25. Look where we came from. From 20, maybe 2000, maybe 1990 something. Now we are on 2025. And you still carrying somebody. You still having somebody on your chest. Alinikoseaka, siwezi hata fanya kitu. Siwezi hata kumsamehe. Alinikoseaka, siwezi hata kumsamehe. Siwezi achilia maisha yangu. Unajisumbua bure ndugu mpendwa. Achilia, ni wakati wa kuachilia. Toa kabisa katika maisha. Ambia Mungu, ni wakati ambao nataka sasa kujirelease. Nataka kwenda huru pepele. Wangala wanasemanga pepele. As white as snow. Nyeupe kama sufu. Samehe wale waliokukosea. Mtumishi wa Mungu Stefano. Stefano alikuwa hakuwa na shida yote, lakini watu wakamdhihaki kwamba ametukana Mungu. Je, alimtukana Mungu? Hapana. Lakini walimdhihaki mpaka wali make sure wakamuua. Lakini aliwaombea. Akasema, Mungu uwasamehe maana hawajui lenye wako wanalitenda. Uwasamehe. Aliwaombea. Lakini wewe mtu amekukosa leo, hautaki kumwachilia, hutaki kumsamehe. Mpendo, utaangamia, utakufa. Wewe ndio utakufa na ule mzigo utaenda nao mpaka jehanamu, kwa sababu hutaki kuwasamehe watu. Hutaki kuwasamehe watu. Achilia watu waliokukosea, achilia. 2025, release them. Those who have offended you, release them. Don't even bother about them. Focus. See what plan God has upon you. Focus on your plans, what God wants you to achieve, or what you want to achieve in your life. That's what you have to focus on. But those who have offended you, leave them. Focus. Why are you keeping crossing every year? You keep crossing with people. Every year you keep crossing. You have behavior, and this behavior you've never changed. You don't want to change. Every day you are the same problem. This is the year you need to change, brother. This is the year you have to change, brother. This is the year you have to change, my sister. You can't keep doing something every day, saying, no, I can't do, I can't change. I decide, I decide. One day, Dr. Theo, he was teaching us and he told us, a man as sponge, a man as sponge, and a man as stone, and a man as smoke or sky. He gave us the three differences of those three people. There are people who have hearts, which is they harden their heart is like this. They can't change anything. Even if you do whatever you do, they can't. They can't change. Why are you stucking on something? You keep holding stuff forever. Why? Why keep taking people in your heart and you keep holding them? You don't change. Brother, since you started drinking, since you started taking beer, where did you take it? Where did it take you? All that time you've been drinking, up to now, you don't see any change. Why can't you leave now? Because it's time to leave. Leave it. Because since you've been drinking, it has not bring anything, no change in your life.
You are only adding poison into your body. Even remember when Paul was going, when he was Saul, he was that moment was Saul. He was going to Damascus and he met with Jesus. And Jesus was, he told him, why are you persecuting me, Saul? It's enough. What you have done is enough. You've been fornicating is enough. Your infidelity has been enough. This is the year you have to change, my brother, my sister. This is the year you have to change. Everything that you've been doing last year, stop. It's time. Stop. You're not taking this anywhere. Since you've been doing fornication, since you've been in that immoral sexuality, that sexuality act you've been doing, what did you gain? Nothing. It doesn't add you anything. It comes a time you do something and you stop, you leave it. You say, enough is enough. You release. Hautakwamilia kitu maisha yote. Inafika wakati unaacha, unasema muda umeacha. Inafika wakati unasema nimechoka. Nimechoka sasa naacha. Usiwe mtu wa kung'ang'ania kitu tu miaka yote, kitu kile kile kimoja. Tumeingia mwaka 2025. The 2025 you need to release. Need to release. You need to release. 2025 you need to release. Release. Wachilia wale ambao walikuwa na wewe. Wale ambao ulikuwa unashikilia, achilia. Wasikusonge ili uende. Kwa sababu sometimes if you have people who are like pulling you, you don't progress, bro. You can't go anywhere, bro. You can't go anywhere. Hauwezi enda mahali. Hata Saulo mwenyewe wakati alipata uponyaji, wakati aliokoka, Paulo alipookoka akarudia kwenda kuhubiri wale ambao walikuwa na support kuua Wakristo, walikuwa wanamkimbia. Wakristo walikuwa wanasema no, we can't believe. Anawaambia njoo mkuje wapendwa, mkuje, sio mimi tena, sio ule Saul mlikuwa mnajua, ni mimi nimekuwa kiumbe kipya. Lakini walikuwa wanamkimbia bado. They were running away from him because they didn't believe that he left what he was doing. Sometimes people will see you, people will look at you and say, this is Solomon. I don't believe he has changed. But through your deeds, kupitia matendo yako, kupitia mwenendo wako, watajua kwamba umebadilika. 2025, why can't you change? Mpendwa, usibadilike. Zile tabia zako zenye uko nazo zenye hazikuwa zinafurahisha, si change. Ile kuiba, ulikuwa unaibia watu, unaenda unaua mtu, mtu anatafuta pesa yake kwa mali yake, kwa jasho, wewe unachunga alete pesa yake, uende umuue, uchukue ile pesa yake. Si ubadilike. 2025, badilika. Tabia yako ni kuchunga wanaume wa watu. Kazi yako wewe wanawake, ukiona mwanaume ameoa, kazi yako wewe ni kwenda kuvunja ndoa yake. Hauolewi, haufanyi, lakini we kazi yako ni kwenda kwa nyumba za wababa uharibu ndoa za wenyewe. Siuache hiyo tabia. Si wakati imefika 2025. Mwaka jana ulivifanya, tena huu mwaka unataka uvifanye. Mungu we, siuache ile tabia ya kwenda unaongea ongea kwa nyumba za watu, unaharibu ndoa za watu, unaharibu familia za watu. Si ilikuwa mwaka jana, siuache hii mwaka, siuache. 2025, have a plan. Nilikwambia kwamba hata Mungu ana plan. Mungu anatuplania. Sasa kama Mungu ana plan juu ya maisha yetu, kwa nini wewe usi plan juu ya maisha yako? How will you move? How do you want to move? Brother, Sometimes we think like life is easy. It is easy. It's not easy. Sometimes we make ourselves heavy. We burden ourselves. Na kuchukilia nini? Sikuli kwako, haunilishi, hauniviki, hauishi na mimi. Nabeba maisha yangu. Lakini kwa nini nikuchukie? Kwa nini nikose amani juu yako? Na kublock kwa masimu. Sitaki unipigie simu. Sitaki ongee na mimi. Kwa sababu unajua ukiniongea na mimi ni hivi. Kwa nini nikulaumu kila mara? Wapendwa, acha nikuambie principles zangu mimi binafsi nawaambia principles zangu mimi nimebadilisha. This year natafuta amani na watu wote. Principles zangu natafuta amani na watu wote. Kwa sababu tangu nilianza kuchukiana na watu, tangu nilianza kuargue na watu, tangu nilianza kuwachukia, hakuna kitu waliniongezea wala hakuna kitu wamenipunguzia. Bado niko vile vile. Lakini kitu cha maana, nitakapofikiria jinsi gani nitaingia na Mungu, how I will attach with God, that's when I will gain. Because I know my God, who is my Father, he has a very good plan for me. He will never leave me. This is God. He has a very good plan for me, my brother. He has planned for me. Why do I have to leave what the Lord God has planned for me? Juu nifuatane na mambo yako. Utaongea, uongee tu. Acha niwaambie story. Mtu mmoja, rafiki yangu mmoja akaniambia hivi. Seme Baleke, Baleke, sijui wewe umeombewa kuwa pasteri. Na sasa hivi tutaanza kukuwa naangalia sijui tunatembea. Mbeleni hatungefuata sana, lakini sasa tunakufuata kwa sababu umekuwa pastor. Nikamwambia hivi, acha nikuambie mpendwa, sioni tofauti yoyote. Sioni, I don't see any changes. I don't see any changes. Because the same step I had when I was not prayed for as a pastor, I'm still keeping my tabs. Hallelujah. I'm still keeping my tabs. I'll never leave. Kama nilifanya kitu nilifanyaka, sio lazima niendelee kumove na kile kitu katika maisha yangu. Najua adui anatumianga ile makosa yako kukushusha chini, kukuvunja moyo, lakini acha nikuambie, huu mwaka sahau. Forget about everything that they talked about you. Forget about everything that people speak or spoke about you. This is a different year. Let it be different year for you. Those who talked about you badly, pray for them. They will forget. Show them how good you are, and they will like you. They will forget. They will be closer to you again. Many people have lost friendship. Watu wengi wamepoteza urafiki. Sahii hawana marafiki. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawakupenda mashauri ya warafiki. Rafiki akimshauri anasirika. Rafiki akimshauri anachukia. Wakapoteza marafiki. Rafiki ni wa maana mpendwa katika maisha. Yesu kwanza ni rafiki yetu wa kwanza. Mwimbaji mmoja akaimba Amieli ati Yesu rafiki wa kweli. Yamaanisha Yesu ni rafiki yetu wapendwa. Yesu ni rafiki yetu. Sasa wewe ukijitoa kwa marafiki, ukijitoa kwa marafiki, wewe ukijitoa kwa marafiki, na Yesu ndio rafiki wa kweli. Sasa Yesu ni rafiki wetu wa kweli, na wewe hautaki marafiki. Mtu anakuambia na it's better I live my own life, I don't need friends. If you say you don't need friends, that means even Jesus you don't like, you don't need Jesus too, because he's a friend of friends. He's the friend number one to people. So if you don't need friends, that even Jesus, you don't need him, because he's a friend. One of his character is a friendship. Let's keep reading. Let me read the Bible. I told you I'm going to read the Bible for you.
So Biblia nitakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 103 mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi, niko na kupatia vasi za mwaka, za kuanza mwaka, ambazo taanza nazo mwaka. These are verses that I'm giving you to start here with the 2025 today first. This is the verse you need to use to go with them. I'm reading for you. Verse number 1 is telling me 100, Psalm 103, verse 5. I'm reading in language, two languages, in Swahili and in English. I don't have French. I could even read for you in French. But now I'm reading in Swahili and English. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wake wa 5. Inasema hivi, e nafsi yangu, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana, nafsi yangu umuhimidi Bwana. Naam, mstari wa 5 inasema hivi, auishibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Nirudie tena, aushibisha mema uzee wako. Do you understand? Aushibisha mema uzee wako. Huu ni Baba, huu ni Mungu ambaye hata uzee, unaona amesha plan mpaka kwa uzee wako, bado wema bado ana uplan kwako. Mungu wetu aliye juu bado amesha kupangilia mpaka uzee. Anasema aushibisha mema uzee wako, ujana wako akarejezwa kama tai. Yani your youth, he brought back as an eagle. That is God. You see the plan that he has for you. Let me read in English. English version. English version is saying, chapter 5, who satisfies you with good as long as you live. Kiingereza ndio inaisema mzuri. Who satisfies you with good as long as you live. God. Unasikia? Huyu Mungu yeye anakusatisfy as long as you live. He still does that. He is satisfying you kila siku. So that your youth is renewed like the eagle. So that your youth will be renewed, or your youth is renewed like the eagle. Unasikia? So your youth, ujana wako utarekebishwa, utarudishwa tena kuwa kama tai, like an eagle. Your youth, and your, as long as you live on earth, God is promising you to be with you and take care of you this year. This year, God is saying He's going to be with you forever. He's going to take care of you. No matter how you become old, God is going to take care of you. He's saying, don't worry about it. 2025, I am going still taking care of you as long as you live. And I'm going to renew your youth to be as an eagle. Very strong, good eye, good grasp, because the eagle grasps very good. So God is promising you that He's going to renew your youth. You become young again and grasp stuff like an eagle. Your good eye as an eagle, because the eagle, with an eagle is on top. He looks down and he will see something and go and grab it. That's what God is promising you.
I'm giving you these verses to help you to start this year, 2025. I am Pastor Solomon Baleke. I am Pastor Solomon Baleke. God is saying he is an eagle. He's going to make you to be as an eagle. God. Brother and sister, what are you going to do? Because God is taking care of you. God is always taking care of you. What are you going to do? What are you going to do? An eagle is going to make you perfect. He's going to take care of you. He's going to take care of everything that you need. God is there. Let's go and see another verse. Another verse that we are going to see is in the book of Ezekiel. Ezekiel. We are reading in Ezekiel. Ezekiel is the book we are reading. Ezekiel is the book we are reading. Ezekiel is the book we are reading. We are reading Ezekiel 30. We are reading Ezekiel 36, verse 26. What does it say? 36 verse 26 of Ezekiel. Ezekieli anasema hivi, 36 verse 26. Come on. The Bible is saying, Ezekiel verse 36, the chapter 36 verse 26. The Bible is saying, a new heart I will give you. Hey. All these are promises. A new heart I will give you, and a new spirit I will put within you, and I will take out of your flesh the heart of stone and give you a heart of flesh. Pendo, nasikia si Mungu anasema atatoa. Ezekieli anasema katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba atatoa moyo, atakupatia. Yesu we, Mungu wetu bandugu, baba yetu, mbona anakuaga na mbona lakini tunashindwa kuingia mpromesi za Mungu na iko na vitu vya mzuri vya anatupangiaka bandugu. Usikie wenye Mungu iko natupangia katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 33 mstari wake wa 26. Usikie vile anatuambia Yesu mwenyewe, Baba mwenyewe anatuambia mambo mazuri. Ati Biblia inatuambia katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari wake wa 23 ya kwamba na 6 36 mstari wake wa 26, Biblia inatuambia ati nami nitawapa ninyi moyo mpya. Moyo mpya. Baba yetu Mungu aliye hai atatupatia mioyo mpya. Lakini sasa wewe, mbona wewe haujabadilika? Yale mambo ya kitambo njoo bado uko nayo. Wewe hauweki vitu vipya ndani mwako. Wewe ni vile vile vya zamani, una move forward, ni ule ule tu kila siku. Lakini Mungu Baba yetu aliye juu anatuambia katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba atatupatia moyo, ataweka moyo mpya, a new heart in us. Nami anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nitatia ndani yenu roho mpya. Yaani ataweka moyo mpya Na ataweka mpya tena roho ndani yetu ya mpya. Haleluya. Anaweka moyo mpya ndani yetu. Nami nitatoa moyo wa jiwe. Mnasikia? Atatia roho mpya ndani yetu na atatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mili yetu. Nami nitawapa moyo wa nyama. Moyo wa nyama ndio unapondekana. The heart of flesh. God is gonna remove the heart of stone from us. Then he will put in a new heart of flesh. Hallelujah. Yesu Kristo. Mungu ataweka moyo mpya ndani yako. Flesh, moyo wa nyama wa kupondeka, moyo wa nyama wa kupondeka ndio anaenda kuweka 2025. Na moyo wa jiwe, ule moyo wa jiwe ulio ndani mwako, Mungu anasema anaenda kuondoa moyo wa jiwe ndani yako. The heart of stone that has been in you 2024, God is removing it and is putting a flesh heart in you. Hallelujah. Ule moyo wako ulikuwa mgumu, ule moyo ulikuwa umekaza, ule moyo ambao ulikuwa umefanya wa kuchukia watu, ule moyo ambao ulikuwa umefanya wa kuangalia wengine kama sio watu. Mungu anasema this 2025 he is removing that heart. Anatoa ule moyo wa jiwe ulio ndani mwako, anakuwekea moyo wa flesh, moyo wa nyama ndio anaenda kuweka ndani mwako. Anasema ataweka vitu vipya. Wale ambao wana manyumba, unaponunua nyumba kuna vitu vipya unawekaga. You remove the old, you put new. And the Lord is going to do that this year 2024, 25. 2024 haukuingia kwenye shop wakufanya repair, lakini this year God is calling you to come for a workshop, come for repair. He want to repair you. He want to remove the old stone in your heart, the heart inside your body. That heart, that bad heart, hiyo roho mbaya ya uzinzi, Mungu anaenda kuitoa. Ile roho mbaya ya uzinifu anaitoa. Ile roho mbaya ya wizi anaitoa. Ile roho mbaya ya kuchiti manyumba ameitoa. Ile roho mbaya ya kwenda madivorce anaitoa. Hii mwaka Mungu iko nasema I'm removing that stone, that heart of stone. Ile roho ya kuchukia wengine, ile roho ya kutokupenda wengine, ile roho ya kusirikia watu wengine wenye hata hawakukosea, Mungu anakuambia anaenda kutoa ile moyo ya jiwe yenyewe iko mwewe. Anataka kuweka roho nyingine mpya. Yani anakuambia you come for surgery. This year 2025, God want to put you in a surgery. Anataka kukupeleka kwenye operation, salle d'opération. Anataka kuingiza mu salle d'opération. God want to take you in a surgery room to perform his surgery. Because he want to take you from the bad heart, that heart. Ile roho yenye uko naumiza mo watu, ile roho yenye uko nafanya mo uzinzi, ile roho yenye uko naibia watu usiku mzima, ile roho yenye uko napatia watu masumu, ile roho yenye uko naloga wengine. Mungu anasema anaenda kukuperformia surgery, anaenda kutoa ile moyo ya jiwe yenye iko muweye, iko unafanya vitu vyenye haviwezekani. Anakuwekea moyo mwingine mpya, anakuumbia moyo mpya ndani mwako. Mwimbaji akaimba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo mpya, Baba naomba niumbie moyo mpya. Haleluya. Mungu anataka kufanya, akufanyie operation special, atowe moyo wa jiwe mwenyewe uko ndani mwako, akuwekee moyo mpya mpendwa. Why you can't listen? Mungu mwenyewe anakupatia, baba yako anakupatia plan. He's giving you plan, but you still not want to change.
You don't want to change up to now. Iko na kuita, is calling you still. Come, I want to do surgery. Kwa nini uende ulipe ma operation when God is there? He is the master of surgeons. He can perform miracle into your life. He will take that bad heart, that bad habit, that hatred you have, that whatever you have in you, he is taking out and he's giving you a new heart. Removing the stone, the heart of stone, and put you a new heart. Oh, God forgive us, because we cannot know what plan you have. These are the plan that the Lord has upon us, my people, my brothers and sisters, my friends, neighbors. This is the plan that the Lord has upon us. He wants to do surgery for us, to remove all bad stuff in us and bring in new stuff. Nakumbuka wakati tungali watoto, kuna vitabu tulikuwa tunaangalia vinasema moyo wa mtu. Moyo wa mtu, walikuwa wanatuletea hizo vitabu, those booklets, they used to have a heart. Then inside the heart, they could draw pictures of Satan sitting in that one, with the stones, with the snakes, with all bad stuff will go, it will be drawn in that heart. Then at the side, they will put angels staying aside. Then they will tell you that this is the time Satan is here, is taking over the body, is taking over this person. But angels are just surrounding around, seeing if they can get advantage to come and help. But once you don't give chance to leave that person to go away, angels will never come into your heart. They will still pale. Watabakia tu hapo. Angels watabakia tu hapo. So the good things, God is always here for us. He's going to create a new heart for us. If you keep reading that book, you will see the promises that God has given us. Promises to promises.